Online TV.
Changamoto ya sasa ni kwa kweli kulingana na hali ya utaratibu, mimi nikienda nachoteka narudi nathaminisha na sehemu nilikata, nalipa kodi la serikali.
Unaenda kuuzia wapi?
Haya mawe tukishayatoa hapa tunaenda nazo Arusha.
Arusha. Kwani hapa hatuna maduka?
Hapa yapo kuna hamna nani, kuna ofisi ya madini hapo, saa zingine anakuja, saa zingine haipo.
Kwa hiyo wale wanunuzi hawako hapa.
Wanunuzi wengi wao wako Arusha.
Ungependa iweje?
Mimi ningependa kwamba mngetuletea masoko hapa wa karibu ili tukitoka nayo kule tunauza hapa hapa.
Nauza hapa. Natoka hapo, unakuja unathaminisha hapa, unauza hapa. Na unahifadhi benki hapo hapo.
Na hifadhi hapo benki.
Hivi katibu mkuu, hatuna benki hapa kweli?
Kuna benki, benki ipo
Ipo kwenye jengo hili.
Kwenye jengo hili? Kwa hiyo sasa, lakini soko liko nje.
kwenye hapa hapa.
Sasa aende nje alafu arudi tena kuja kuweka benki. Kwa nini wanunuzi wasingepata nafasi humu humu? Tungepata vyumba viwili vitatu, wakaja wanunuzi watatu wanne wakakaa humu humu, anathaminisha, anakwenda kuuza, anaweka benki, anatoka kama alivyoingia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema mwanzo tulikuwa na jengo liko baada ya wale kuja kwa mbele linaitwa Brokers and Dealers House. Kwa hiyo wanunuzi walikuwa wanakaa pale. Huyu akija na madini yake anayethaminisha, wanakuja kuuzia, lakini baadaye ndio hiyo tunasema kwamba biashara
Huku ndani hatuna vyumba vya kutosha.
kwa jengo hili tu vikubwa vya kuweza kuwahosti.
Kwani mnunuzi huyo anatakiwa chumba gani? Si unaweza kukata tu hapo afu mmoja hapo mmoja hapo. Si umeshaenda Geita?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata mwanzo tulitenga, kulikuwa na makontena yaliwekwa hapa zikawa ofisi za madealers. Lakini na hizo ndizo changamoto tu ambazo ziko bado yapo, lakini walishaondoka.
Bado yapo. Yapo.
Labda Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme nitasimama hapa. Hili niliseme bayana tu na hata mbele ya maafisa wa serikali kwa sababu ya nia na dhamira aliyokuwa nayo Rais. Nia njema.
Ndio.
Kama ulivyoona kwenye kamera hakuna madini, na nilivyokueleza Dodoma hakuna jiwe linaloibiwa kwa njia yoyote. Madini yote yanapita hapa kwa vijana na yanafanyiwa tathmini.
Ndio. Ndio.
Kodi italipwa.
Ndio.
Lakini sheria yetu inasema madini yanayosafirishwa nje ya nchi yakiwa ghafi ni gramu 2 kushuka chini. Gramu 2 kushuka chini. Unaweza kumuonyesha Waziri Mkuu gramu 2 inafananaje. Sasa gramu 2 na kuendelea kwenda juu, kwenda 3, kwenda mtu aliyetoa kilo kilo, aliyetoa gramu 200, 300, hazipaswi kusafirishwa nje zikiwa ghafi. Sasa swali la kujiuliza, tulisema isafirishwe nje ikiwa ghafi ili iongezewe thamani kwa kukatwa hapa nchini, ili ajira iwepo, lakini thamani ya yale madini yapande, alafu tunapata tena kodi inayotokana na madini yaliyokwisha ongezewa thamani.
Ni sawa kabisa.
Sasa madini yale ambayo yanatoka hapa bila kulipiwa, ambayo hayajaongezewa thamani baada ya kufanyiwa valuation hapa, yanakwenda wapi? Nataka nikwambie njia mbili ambazo serikali inaibiwa. Njia ya kwanza ni kwamba wanachukua hizi za gramu 2 kushuka chini, yanachanganywa na hizo za kilo moja moja, nusu kilo, gramu 100, gramu 200, inapelekwa kwa njia ya panya nje, au wana compromise maafisa wa serikali wanaofunga ile mizigo, alafu madini yanaondolewa kupelekwa nje. Ndio maana utakuta madini mengi yanapatikana kwenye masoko ya wenzetu. Na ukitaka ofisi hii na madini yote kwa mzalishaji yote anayezalisha, hakuna yeyote atakayekula kiapo hapa kwamba baada ya X kuzalisha madini yaliyopita kwenye mkono huu yalikwenda kukatwa kwenye lapidari ipi, na hizo gramu zilikuwa ngapi, na zikatoka karati ngapi. Kama yupo, mimi nitajiuzulu ubunge. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni upofu wa kutengeneza. Na namna pekee ya kudhibiti madini haya, tulipoomba barabara hii ya lami, ilikuwa ni kwamba kuwezesha wafanyabiashara waje Mererani, tuingie kwenye EPZA, madini yatoke hapa. Hao vijana wakitoa madini ya Sendeka hapa, isome kwenye mashine pale kwenye soko, Sendeka ameondoka na gramu kadhaa. Inaposoma, unapoingia kwenye geti la soko, utawakuta wanunuzi pale. Wakisha kununua, wanakata. Wakisha kukata, imeongezwa thamani. Sasa madini yatoke hapa, yaende huko kwenye masoko ya dunia wakati yameongezewa thamani. Kinachofanyika leo Arusha, wewe una ofisi inaitwa Sendeka, wanakuja Wahindi fulani wanakaa kwenye ile ofisi watano, wakishamaliza kununua madini yale wanasafirishiwa kwa njia ya panya kwenda Nairobi, na ndio maana utakuta export ya Nairobi bado iko juu.
Huu ndio wizi unaofanyika.
Kuliko kia.
Huu ndio wizi ambao serikali inaibiwa, kwa sababu ingekuwa na kata hapa, maana yake hatua ya pili kodi tunayokusanya hapa tungekusanya mara tatu au mara nne baada ya kuongezewa thamani.
Tunacho kwenye hiyo tunacho laki ni nini?
Tunacho laki moja ni watu kutokuwa serious tu, ni kwamba wizara inapaswa ikae na wadau, tukae wote tukubaliane, tuweke eneo hapa kwenye eneo tulilokubaliana la soko hapa.
Si kuna eneo la EPZA pale?
Kuna eneo la EPZA, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba hatuja ni utashi tu kwamba hatuna watu.
Hatuna watu waliokuwa tayari kuwekeza mitambo hiyo hapa.
Sasa kwenye Tanzanite mkuu, mngeweka leo leseni zikatoka hapa na mnunuaji akapewa hapa, maana yake value ingeongezeka hapa na kodi ingeongezeka. Halmashauri ya Simanjiro inapata milioni 90, milioni 100 kwa mwaka. Kata hii tuliyoko, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ina shule mbili za msingi. Ukienda leo utatufukuza wote. Haina madarasa, haina madawati. Lakini tajiri mmoja aliyepitisha madini hapa ya mgodi wa jana, wa juzi ile, wote wanapeleka madini pale Arusha. Arusha ni uchochoro tu ili irasimishwe kupita kwenye njia zingine kwenda. Kama tunaipenda nchi hii, hakuna namna, haya mambo lazima tuseme hadharani na tuchukue hatua sasa. Vinginevyo Waziri Mkuu utatoka hapa, utakuja kuzungumza habari ya ukaguzi, utakufurahisha hapa na ulinzi wa nje, lakini tumelinda, waulize madini haya yameenda wapi. Chukua ya Laizer. Laizer alipata kilo ngapi zile? Unafikiri yale madini aliyopata kilo 5 6 ilikuwa peke yake? Hakupakuwepo na mawe kilo 1, hakupakuwepo mawe ya gramu 500, ya gramu 200. Zilienda wapi? Zilikatiwa na kusanifiwa zikatoka karati ngapi? Wapi? Kwa nini tunapofuka wakati tuna macho? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, usalama ukueleze ukweli, na maafisa mliopewa dhamana ya Wizara ya Madini kwenu wazalendo. Hapa mkuu, hamna kinachopita bila kudhibitiwa. Hawa vijana, I swear, jeshi la wananchi wanafanya kazi nzuri. Kama kuna madhaifu yote ni ya binadamu ya kawaida ya mjinga mmoja. Hata haya madini yanayekamatwa yanayosemekana kwamba wamekagua hapa kwenye upekuzi, unatoka na jiwe la shilingi 200, shilingi 2000, shilingi 3000. Ndio madini ambayo yanakamatwa hapo getini. Uliza kama kuna madini yalikamatwa ya milioni 5, milioni 10 hapa kwenye ukaguzi. Ni jiwe la shilingi 200, alafu nakula gharama kwenda orchestra kilomita 100 kwenye kesi.
Kwa hivyo vinavyokamatwa pale ni hiki
Ni reject tu kama hizo ndizo wanazokamata.
ambacho kinawekwa kwenye nywele
Ama kwenye nywele au popote waliko hai, popote kwa makwapa yote.
au hapa.
Ndio.
Hata huko.
Kwa hiyo mheshimiwa, hiyo ndio hali halisi na hai lazima tuseme tu. Na mimi nitasema hadharani ili wale wawe wazi tu. Nimwambia rasi wangu jana.
Sawa sawa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Changamoto wa sasa nikwambie, kulingana na hali ya utaratibu, mimi nikienda nacheketa narudi nathaminisha, leseni nilikata, nalipa kodi la serikali.
Ndio. Naenda kuuzia wapi?
Haya mawe tukishayatoa hapa tunaenda Arusha.
Arusha. Kwani hapa hatuna maduka?
Hapa yapo kuna hamna nani, kuna ofisi ya madini hapo, saa zingine anakuja, saa zingine hayupo.
Kwa wale wanunuzi.